Kisa hiki kiliwahipo kumtokea Mufti wa Tanzania, Mungu amrahamu, Hemed bun Hemed, mufti wa Tanzania wa kwanza, ambacho watu walikifanya Hemed bun Juma bun Hemedi al-Bukhli. Yule mzee yule alikuwa acha mzee, alikuwa akifasiri Qur'ani utadhania kwamba ameishi wakati wa Mtume na akawa anamsikia Mtume, mafundisho yake na maelekezo yake, na yeye yupo. Alikuwa anafasiri Qur'ani acha mzee. Fani gani ambayo ilikuwa haijui yule mzee? Tena alikuwa hashiki kitabu, alikuwa anakufasiria hadithi, anakufasiria hadithi za Mtume hizi, utafikiria kana kwamba alikuwa pamoja na Mtume. Mpaka waandishi wa habari walikuwa wanastaajabu wakienda kwake kuchukua fatawa mbalimbali juu ya maswali yao, basi yeye anatoka nyumbani kwake mpaka sitting room pale mkavu tu hivi hivi. Wanamuuliza mufti, sisi tunataka tukuulize maswali juu ya kadhia fulani na fulani na fulani na fulani, juu ya kadhia fulani na fulani, juu ya kadhia mbalimbali. Mbona huna kitabu? Hauna vitabu? Si tumezoea unapokuwa unazungumza na viongozi wa dini lazima wafanye maraji katika vitabu mbalimbali, wanakuwa navyo pale. Anawaambia, wanangu, wajukuu zangu, toeni maswali yenu, mimi nitakujibuni. Na mara nyingi sana alikuwa akisema kwamba idha raaitumul amira mahbuba inda qaumin fahadharuhu. Usemi huu alikuwa akiupenda sana kuusema Hemed ibn Juma ibn Hemed al-Bukhli. Hata Mufti Simba alikuwa akiupenda sana kuusema usemi huu kwamba pindipo mtakapomuona kiongozi anapendwa na watu wote, basi mtu huyo mfahamu na mjue sio kiongozi huyo, jihadharini nao. Ni lazima kiongozi uchukiwe. Kiongozi hawezi kupendwa na watu wote. Hata Mtume Muhammad hakupendwa na watu wote. Tena jamaa zake na ndugu zake ndio waliongoza kumpiga vita Mtume Muhammad. Na kauli hii ni kauli ya Mtume, ndio aliyoisema, idha raaitumul amira mahbuba inda qaumin fahadharuhu. Mwangalieni Mtume Isa aliyoyapata, adawa ambayo iliyomfikia. Sasa kisa hiki kilimfika Mufti Sheikh Hemedi bun Hemedi bun Hemedi al-Bukhli bun Juma al-Bukhli. Kisa chenyewe ni kuwa watu wa sehemu fulani, sisemi ni mkoa gani, walisema sisi bwana tutamsomea Yasini 40 na tutasoma sisi Ahlal Badri kumsomea mufti huyu apate matatizo, adhurike. Haya yanatokea sana, haya yanatokea sana haya kwa watu ambao wasiokuwa na uelewa wa dini, haya wanayafanya sana. Wanafikiria kwamba cheo kinatokana na mtu fulani au na mbuzi au kondoo au bata. Mtu ukishafanya hivyo basi cheo nakipata.
Hivi vyeo vinatokana na Mwenyezi Mungu, ndiye anayepanga wewe utapata kwa muda fulani, hautopata mpaka siku ya Kiyama. Anayepanga ni Mungu. Habari zile zikamfikia mufti kwamba kuna watu, habari zile zikamfikia mufti kwamba kuna watu wanakufanyia dua wewe upate matatizo. Habari hizi nazungumzwa, naelezwa na Mufti Isa bin Shaabani Simba. Alipopata habari zile, basi yeye alisema kuwa nimepata habari ya kuwa kuna watu ambao wamejitokeza kutaka kunisomea mimi suratu Yasini 40 na wanataka vile vile kutabaruku kuyatumia yale majina ya Ahlul Badri kwa ajili ya kutaka kunidhuru mimi. Basi mufti akasema mimi ninajua na nafahamu kuwa suratu Yasin ni zinguo, na mimi bila shaka ndugu zangu hawa wanataka kunipa hifadhi tu, wanataka kunizingua, wanipe kinga, lakini ninajua ni kwa sababu tu ima wamerubuniwa na watu, ima wameshawishiwa na watu, au ni mambo ya kidunia dunia tu. Lakini kama itawapelekea hali hiyo, wajukuu zangu, vitukuu vyangu vikapata riziki kupitia kwao, wakavaa, wakala, wakapata matibabu kupata kwangu, hakuna tatizo, wao wafanye, ila naamini ya kuwa hili ni zinguo. Haya yaliwahipo kumtokea Mufti wa Tanzania Hemedi bun Juma bun Hemedi al-Bukhli. Kwa hiyo mambo yanayopelekea watu kutaka mambo ya kidunia dunia, mambo ya kifaha faha faha, moja katika mambo yanayopelekea hayo ni kuua. Mtu anaweza akaambiwa ukitaka upate cheo hiki muue fulani, ukitaka upate cheo hiki mdhuru fulani. Na haya yametokea mpaka kwenye dini yamo, na hasa ikifika kwenye uchaguzi visomo vinakuwa vingi vya kutaka kudhuriana tu, mambo ambayo hayakutokea wakati wa Mtume, hayakutokea kwa wakati wa maswahaba, hayakutokea kwa waliokuja baada ya maswahaba, wala kwa waja wema hayajakutokea. Yamekuja kutokea huku akhiri zamani huku. Kwa hiyo dhambi hii ya kuua ni dhambi mbaya sana, ambayo ni dhambi yetu ya pili. Kwa hiyo Mtume akasema kwamba la tarji'u ba'din, msirejee tena mimi baada yangu mimi Mtume, kufaran, nyinyi mkawa makafiri. Maanake kakufaran, mkawa nyinyi ni kama vile makafiri. Yadhrib ba'dukum riqaba ba'd, baadhi yenu wakawa wanayakata mashingo ya baadhi ya watu wengine. Maana yake baadhi yenu mkawa mnawaua watu wengine. Kufanya hivyo ni kurejea katika ukafiri. Makafiri ndiyo ambao huwa na kaida ya kuua wenzao. Dhahiri. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na akasema mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa la yazalu al-abdu fi fushati min dini, hatokuwa ni mwenye kuacha, hatokuwa ni mwenye kuacha kuwa mja. Maanake ataendelea kuwa yeye ni mja.
Fi fuskhati min dini, katika nafasi ya dini yake. Yaani yeye atakuwa yu katika nafasi ya dini yake. Hali hiyo haitoacha kuendelea kuwa, inaendelea kuwa yeye yuko katika nafasi ya dini yake. Malam yusib dama haraman dhahiri,
No.
kwa muda wa kuwa yeye hajaua mtu kwa njia ya haramu. Madamu wewe haujaua mtu kwa njia ya haramu, umejiepusha na dhambi hiyo, wewe utakuwa una nafasi katika dini yako yenye kuendelea. Wote Mungu akikujalia ukifa na hali hii, basi waweza kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wengi nafasi hii imeshawatoka, maskini ya Mungu. Chaguzi ngapi zimepita? Pirika pirika ngapi zimepita? Inafikiria mpaka mtu anafanya madhara ya kutaka kumuua mtu. Ndiyo maana utakuta kuna bwana mmoja, shekhe mmoja, Mungu amrahamu, alisema kuwa itafikia akhiri zamani watu kama watakuwa wanarosoka rosoka sana, na hasa viongozi. Viongozi, kila ukialikwa mahala unakwenda, kila ukisikia mahala fulani umealikwa unakwenda. Kwa namna ambavyo watu watakapokuwa wamepewa majaribio mengi sana ya kuuana, zama hizo zikifika, basi zama hizo zikifika watu wanauana uana sana. Nyinyi kama viongozi mjiepushe epushe sana na kula kula sana katika hafalati mbalimbali. Kula, kunywa, sio kila katika hafla ule, sio katika kila hafla unywe. Itafikia mwahala watu watakuwa wanapeana sumu ayana hivi hivi. Mtu anachukua maji, anapiga sindano ile ya sumu chini huku, alafu baadaye. Sisi sio kama vile mtume. Mtume walimfanyia hivyo hivyo kutaka kumuua, lakini Mwenyezi Mungu ile nyama ile waliokuwa wamempa mtume ili aile, muujiza wa mtume sallallahu alayhi wasallam, Mungu aliitamkisha ile nyama ikatamka, kwa sababu mtume alikuwa akipenda sana kula nyama ya mkono nzuri laini.